Yes, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media, na tumaini ni wakati wako mzuri. Tunakutana tena kuzitazama zile mpya ambazo zimeendelea kuhappen na zimeendelea kuchomoza katika anga la michezo, hasa kunako katika klabu ya Young Africans ambako kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea hapa na pale, na sisi tumekuwa tukikuletea habari mpya mpya ambazo zinaendelea kuhappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika kubwa zaidi ambalo leo limechomoza na sisi tukasema tukuletee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu hiyo. Ziko taarifa nyingi ambazo zimeendelea kuhappen, lakini hii hapa ni kubwa zaidi, nikasema nikuletee ili mwanafamilia wa HNT Media uweze kufaidi na kuelewa nini kinachoendelea. Bana, kabla hatujafika mbali, kama wewe ndo kwanza unajiunga nasi, hujakwisha kusubscribe, basi utakuwa umepitwa na taarifa nyingi ambazo zinaendelea kutokea. Lakini ni ukumbushe kwamba hujachelewa sana, kisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia utabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Hapo tayari utakuwa mwanafamilia wa HNT Media na hautapitwa na kitu chochote kabisa, kwa sababu utakuwa tayari utakuwa wa kwanza kupata habari hizi hapa kwenye simu yako hapo. Bana, moja kati ya kitu ambacho kinaendelea na kimeendelea kuhappen na kutrend sana katika klabu ya Young Africans. Hivi karibuni tumeona Young Africans wametambulisha kocha wao mpya ambaye anaitwa Sead Ramovic, raia wa Ujerumani ambaye alikuwa akikinoa kikosi cha TS Galaxy Marumo huko South Africa, lakini Young Africans wakaamua kumvunjia mkataba na kumleta kuwa kama head coach wa klabu hiyo mara baada ya kumfungashia virago Miguel Gamondi, head coach wa klabu ya Young Africans. Lakini kukawa na mambo mengi sana mara baada ya kuja kutambulishwa kwa kocha huyo. Makala tofauti tofauti zikaanza kuandika kwamba kocha huyu kiwango chake ni kidogo, kwamba namba zake ni ndogo zaidi ya alivyokuwa Miguel Gamondi, kwamba yani kocha waliomfukuza ni kocha mkubwa zaidi ya yule aliye letwa sasa hivi katika kukinoa kikosi hiko cha Young Africans. Ikumbukwe sasa hivi Young Africans wanajiandaa katika mchezo wao wa hatua mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi ambao utachezwa tarehe 26 katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwakaribisha Al Hilal. Moja kati ya vitu vingi sana ambavyo vinazungumziwa ni kocha huyo kwamba je, ataweza kuirisi vyema mikoba ya Miguel Gamondi ambaye alikuwa tayari ameshakiunganisha kikosi cha Young Africans na tayari kilikuwa kinampa matokeo. Moja kati ya andiko ambalo ameandika mchambuzi wa masuala ya football hapa Tanzania, tunamzungumzia Oscar mzee wa Kaliwa, aliweza kuzungumza kwamba nawakumbusha mnavyokuwa mnatazama mwenendo wa kocha mpya wa Young Africans Sead Ramovic, niwakumbushe pia muangalie wakati alipokuwa anakuja Nabi katika kikosi cha Young Africans. Mliandika mkasema kwamba kocha aliyeletwa hajafundisha miezi 6, hakuwa na timu, hataweza kweli kuisimamia Young Africans. Lakini maandiko mengi yakamponda sana kocha huyu Nabi wakati anajiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Lakini pamoja na hayo, Nabi alikuja kusimama vyema na akaiweka Young Africans katika hatua nzuri, ikafika kucheza hatua ya final katika kombe la shirikisho bara Afrika, Young Africans wakiwa na Nabi. Lakini wakati pia Miguel Gamondi anakuja kujiunga na klabu ya Young Africans, pia watu waliandika hivyo hivyo na kumbeza Miguel Gamondi kwamba hesabu zake na profile yake ni ndogo zaidi, haiwezi kumfikia Nabi. Lakini watu niwakumbushe watu, kumbukeni kwamba sasa hivi Gamondi anaondoka Tanzania, hana kitu cha kujivunia, akiwafikisha katika Ndoto ambayo walikuwa hawajategemea kama wangeweza kufika katika hatua ya robo fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika wakiondolewa na Mamelodi Sundowns. Hiyo ilikuwa ni ndoto katika klabu ya Young Africans, kwani makocha wengi waliopita hawakuweza kufanya hivyo. Leo anakuja Sead Ramovic ambaye pia watu mnasema ameondoka katika klabu yake akiwa wa mwisho huko South Africa. Lakini niwakumbushe tu kwamba pia Sead Ramovic ameweza kuwa mbabe katika vigogo vya South Africa akiwafunga vilabu vikubwa huko South Africa, lakini leo anakuja Tanzania katika kuwanoa Young Africans. Mnasema kwamba ni kocha mdogo ambaye hana namba kubwa na hakustahili kuwa kocha wa Young Africans. Niwakumbushe tu hata Fadlu Davids alishawahi kushusha daraja timu huko kabla hajajiunga na klabu ya Simba Sports Club, lakini leo Fadlu Davids tunamshangilia kwa mafanikio makubwa anayoendelea kuyapata katika klabu ya Simba Sports Club. Lakini Sead Ramovic hajawahi kushuka daraja wala kushusha daraja timu yoyote. Hayo yalikuwa ni maandiko ya Oscar mzee wa Kaliwa ambaye alikuwa tu anawakumbusha baadhi ya machache katika mengi ambayo ameandika katika posti yake ambayo ameposti katika ukurasa wa Instagram. Lakini akawepo Ali Shabani Kamwe ambaye pia na yeye aliweza kuzungumzia issue hiyo akiwa anasema anamtazama Sead Ramovic kuwa kama ni chuma cha Ujerumani ambacho anakikaribisha katika klabu ya Young Africans na hasa katika kurisi mikoba ya Miguel Gamondi. Lakini pia akahitimisha Haji Sunday Manara ambaye aliweza kuzungumza kwamba anaiona ndoto yake ya kuchukua makombe na kutinga hatua ya finali katika michuano mikubwa barani Afrika, na akasema chuma cha Ujerumani ndo atakuwa ni kocha namba moja ambaye ataleta kombe la Afrika katika viwanja vya Young Africans. Lakini si hivyo tu, akasema tutegemee kusherehekea makombe mwisho wa msimu. Huyo alikuwa ni Haji Sunday Manara. Bana, comment yako iko wapi katika comment section hapo, andika comment tuweze kukutana tujadili yanayoendelea kuzungumzwa juu ya kocha huyu Sead Ramovic ambaye anakuja kuitazama na kuishikilia Young Africans na kuifikisha katika nchi ya ahadi.